Mika, oh, hakuna kuokoka duniani. Uko na nani? Uko na nani? Unamfuata mtu ambaye haokoi, unategemea utaongea nini? Bwana Yesu asifiwe. Nimekumbuka ushuhuda wangu. Kipindi nimeingia Dar es Salaam hapo, kitanda changu cha kwanza nilitengeneza Manzese. Kipindi kile daraja halipo, tulikuwa inaitwa Msufini, nyuma pale sisi kwa sisi. Cha kwanza box bed ya hatari, fundi akaniharibia. Mimi mpaka nimeoa sina kitanda. Huu ni ukweli kabisa. Fundi alivyoniharibia nikaenda nikakitupa huko. Nikaambia mke wangu wazee waniuliza una kitanda? Wakati nimechumbia miaka hiyo kuna ukichumbia una kitanda? Nikamwambia ninacho, nikaenda kuwaonyesha. Utakifunga lini? Basi mmekiona hiki kinang'aa. Ukikifunga likiweka godoro la inchi 4 linabakia huko, limening'inia huko. Hakiharibiki wiki. Kawika mpaka naoa sina kitanda. Mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu. Akaja rafiki yangu. Na ukiniuliza kwa nini huna kitanda, nakwambia mafundi hawana akili wote. Hiyo ndio lugha yangu. Mwaka wa kwanza, mchi mbona analala chini hapa? Mafundi hawana akili, wameniharibia kitanda. Akaja rafiki yangu. Bwana Yesu asifiwe. Ana busara nyingi. Kama watumishi wa Bwana wote hawa wana busara. Bwana Yesu asifiwe. Akamwambia Mchiwa, kwa nini unalala chini? Nikamwambia mafundi hovyo hovyo hawana akili na wataenda motoni wote. Kipindi hicho nimeokoka. Akasema, ndio kosa lako hilo. Akaambia badilisha fundi. Ambao unasemaje? Na mimi nikabaki na msemo nikasema fundi ni kinyozi tu, hao wengine wote weka pembeni. Kumbe hata yeye mwenyewe tungemwachia kichwa ingekuwa majanga tu. Ungewakuta kichwa kimepata na wadudu. Akaniambia sasa leo nataka nikwambie Mchiwa. Nikamwambia niambie. Badilisha fundi. Nikamwambia unasemaje? Akasema tena hiki hiki, wala usitengeneze kingine, tukibebe mimi na wewe twende kwa fundi mwingine. Tukaenda. Nikamwambia utaongea wewe, nimenuna. Sura hii angalia, afu nimenuna. Wewe piga mwenyewe sawa. Jibu utapata. Atikisa mguu. Akaongea na fundi, akaongea, akasema mje kesho kama saa hizi. Nikamnong'oneza na muongo huyu, huyu muongo huyu. Kesho. Mwenzie alikaa nacho miezi 2 na ameharibu. Yeye anasema kesho. Kesho tunakuja tunakuta kitanda kimewekwa, alafu fundi alivyo mchokozi akachukua na godoro la mtu akakitandika pale, godoro unaona limeenea, liko safi kidogo, ninunue na lile la nyumbani labda ndio lenye shida. Nikamwambia fundi ongera we, kwani wewe sio mtu? Akasema ni mtu. Haleluya! Tatizo lako umeng'ang'ana na fundi asiyeokoa. Badilisha fundi, unateseka bure. Badilisha fundi. Usiseme hakuna kuokoka duniani, badilisha fundi. Yupo fundi anapenda kuokoa, kazi yake ni kuokoa, anafurahia kuokoa, amekuja kuokoa, anaitwa Yesu. Unateseka kama mimi bure. Mwanzo niliteseka nikalala miaka 3 chini. Sasa unaona unateseka, hamna kuokoka duniani mpaka jicho linakutoka. Badilisha fundi. Bwana Yesu asifiwe. Badilisha fundi. Huyo ulionayo umerithi kwa wazazi, umerithi kwa nani? Haokoi, muache, njoo kwa anayeokoa. Yupo anayeokoa. Ndio maana tunasoma tumeokoka, kwa sababu tumekutana na anayeokoa. Siku hizi injili raha kweli. Bwana Yesu asifiwe. Enzi wanaanza kuwahubiri kina Jangala ilikuwa shida. Sasa hivi raha. Enzi ulikuwa ukihubiri enzi ya kina Jangala watakwambia amechanganyikiwa, hana akili. Siku hizi wanashindwa kusema hivi. Sasa wanaangalia watu wamekula suti, watu Enzi zile una vyovyote unaenda tu, walikuwa walibeba na wamechanganyikiwa. Sasa siku hizi hawasemi tena tumechanganyikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Nilikutana na mtu leo wakati nakuja, niliingia kwenye bajaji. Bajaji yenyewe ya Uber. Kaingia dada mmoja, kaingia kajipodoa kweli kweli. Sasa dereva anayeendesha ana koti, mimi na suti sasa. Akarudi nyuma sasa. Kweli inaenda hii? Dereva akasema inaenda. Au amekodi huyu mzee hapa huyu. Kaingia, akasema wewe ingia, si una 500 ingia, kaingia. Akasema inaona wanachukua watu kama hawa. Nikamwambia kwani nikoje? Akasema wewe ndio wale watu wenye hela zao hapa mjini, muonekano. Anaanza kuniswalika mimi, unaenda wapi? Ha. Nikasema yamekuwa haya. Nikamwambia naenda kwenye injili. Akasema